بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441، katika darsa ya Ar-Risalatu Al-Mughniya fi as-Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البنا رحمه الله تعالى، شرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Na leo بإذن الله تعالى tulifikia katika shahid, katika shawahid alizozitaja al-musannif rahimahullah chini ya mlango huu, ikiwa ni ya 9, asema wa anshaduna fi ma'nahu احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان كم في المقابر من قتيل لسانه كانت تهاب لقاءه الفرسان. أورد هذا البيت في معنى ما تقدم. Mwandishi ametaja beti hizi katika maana ya yale yaliyotangulia, ay anna lisan kasab, maana ulimi kama mfano wa mnyama mvamizi, sab' yukhsha ala sahibihi in arsalahu wa atlaqa lahu al'inan an yuhlikahu, aogopewa yule mwenye kuuacha ulimi wake akauachilia huru ukazungumza kile kinachokuja tu, kuwa ulimi wake kama ule utamwangamiza. Anshadu fi hadha almaana, katika maana haya wakatoa mashairi, akasema mshairi ihfadh lisanaka ayuha alinsan, ay sunhu an at-takallumi fima la ya'nika mimma harramahu Allah au mimma harrama Allah subhanahu wa ta'ala alayk. Uhifadhi ulimi wako kutokamana na kutamka na kuyazungumzia yale yasiyokuhusu na katika yale aliyokuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchunge ulimi wako. La yaldaghannaka innahu thu'ban, ay innaka in atlaqta lahu al'inan yatakallamu biduni dhabitin فإنه يقتلك ويصيبك بمقتل ويهلكك. Huu ulimi wako ukiuacha ukawa wazungumza bila ya kuudhibiti, basi utakuua, utakuangamiza ulimi wako. Fahdhar dhalika ashad alhadhar, tahadhari sana. Waweza kusema maneno ikawa ni sababu ya wewe kuangamia. ثم بين أن في المقابر خلقا كثيرا هم من قتلى اللسان لأنهم لم يصونوا ألسنتهم في حياتهم الدنيا.
Kisha akabainisha mshairi hapa kuwa katika makaburi haya muna watu wengi sana ambao wamekufa kwa kilichochuma ndimi zao. Ndimi zao ndio sababu ya wao kuangamia, sababu hawakuzihifadhi ndimi zao katika uhai wao wa dunia. وهم أيام حياتهم لهم هيبة ولهم سطوة ولهم مكانة عند الناس. Katika uhai wao walikuwa na haiba na nguvu, walikuwa na cheo baina ya watu. Lakinnahum ba'da an ghadaru hadhihi alhaya asbahu qatla alsinatihim li'annahum kanu yatakallamuna bialsinatihim bila dhabitin ودون رعاية ولا صيانة لألسنتهم. Lakini baada ya wao kuondoka katika uhai huu wa dunia, ikawa ndimi zao zimewaua, kwa sababu walizungumza na ndimi zao bila ya kujidhibiti, bila ya kuzichunga ndimi zao. Yawezekana mtu akawa katika uhai wake wa dunia hakuna anayeweza kumzungumza, akafanya, akasema, akatamka maneno machafu, lakini anapoondoka duniani sasa ule ulimi wake ndio ulimsababishia watu fulani yule, fadhali ankuflia mbali, fulani yule muovu mkubwa. Wakumbuka alikuwa akifanya nini wewe? Wakumbuka alisema nini? Alisema mimi nitafanya wala siogopi chochote, hakuna chochote kitakachofanyika hapa. Yule yule sasa shakufa. Ikawa ulimi wake ndio uliosababisha hayo yote. Kwa mtu achunge sana huu ulimi. Qala anshadana Abu al-Hasan Ali ibn al-Muzaffar ibn Badr al-Shafi'i al-Bandaniji biha قال أنشدنا أبو النعمان عبد الأعلى ابن أحمد النجدي قال أنشدنا الحسين بن أحمد بن بسطام لأبي نواس خل جنبيك لرامي وامض عنه بسلامي مت بداء الصمت خير لك من داء الكلام ربما استفتح بالقول لي مغاليق الحمام رب قول ساق آجالي قيام وفئام إنما السالم من ألجم فاه بلجام. أورد رحمه الله تعالى هذه الأبيات لأبي نواس. Taja hizi abiyat alizozitaja Abi Nuwas. Watu wamezoea visa vya Abu Nuwasi, tunga uongo tu, uongo tu mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa na mwalimu mmoja shule akisema hivyo. Sasa nitawatolea kisa cha Abu Nuwas. Abu Nuwas yani kama jitu moja goigoi, na watu wakatunga Abu Nuwas na Harun Rashid. Harun Rashid yashirikiana katika vichekesho na Abu Nuwas. Mpaka leo mtu akiwa chekesha chekesha, achana na yule Abu Nuwas yule. Lakini si kweli. Si kweli, ni uongo tu wasingiziwa. Rahmatullahi alayhi. Haswani Abu Nuwas. Walahu diwanun matbu'un wa abiyatun wa'dhiyya. Ana diwani ya mashairi, ndani yake kuna abiyat za mawaidha nyingi sana na imechapishwa. Minha hadhihi alabiyat, katika hizo abiyat ziko hizi. يقول فيها خل جنبيك لرامي وامض عنه بسلام. قال تعالى وإذا مروا باللغو مروا كراما. Kipita wakiona upuzi wao hupita kwa wema na kheri, wala hawana haja na kujishughulisha na watu wajinga. Walaqad amurru ala safihi yasubuni faamurru thumma qultu la ya'nini.
Safihi wapita safihi ya kutukana, wapita sema yule anikusudii mimi, acha nende zangu. Manake si wewe yale matusi yanayotusiwa pale. Ukipita ukimkuta safihi wewe achana naye. Alhamdulillah. Na hii mara nyingine inaweza kuwa watu wa bid'a. So watu wa bid'a wakipigwa radi hivi, sasa si zaidi radi inayotoka kwao, utajua anayezungumza pale, idha nataqa safihu fala tujibhu. Mtu safihi akizungumza inabidi umwache. Ushamuona mtu afanya kosa kisha akikosolewa akafanya kosa kubwa kuliko lile. Ndio mfano wao ahlul bid'ah mara nyingi hufanya hivi. Kwa ukimwona safihi akutusi wewe, pita tu useme huyu hanikusudii mimi, labda mtu mwingine. Khalli jambayka lirami, ay in mararta ala insanin safihin au saliq lisan, ukipita kwa mtu safihi, ulimi wake mchafu, ana maneno machafu, au jari'in ala talaffudh bil kalam albadhi, mtu ambaye ana ujasiri wa kutamka maneno machafu, fala taqif indahu, usisimame kwa mtu kama huyo. Wala tujarihi fi safahihi, usianze kuburutana naye na kushindana naye katika upumbavu. Humwezi, sababu yeye mpumbavu na wewe si mpumbavu. Ili ushindane na mpumbavu itabidi mwanzo ushuke katika daraja ya upumbavu, na ukishuka katika daraja ya usafihi basi uko katika ardhi yake ya usafihi, na hapo hutomweza. Kwa mtu safihi achana naye, usishindane na mtu ambaye ni safihi. Wa inma imdhi bisalamin, imdhi bikaram, pita kwa salama bwana, kwa amani pita. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Jahil akizungumza naye maneno mengi, yeye umwambia maneno mazuri tu, Allah yahdik, Allah yahdina wa iyyak, jazakallahu khairan, barakallahu fik, barakallahu fik. Sawa sawa, shasikia bwana, he wallah bwana, mmekubali bwana, huyo hukuenda zako, basi usalimike na wewe. Mut bida'i as-samti khairun laka min da'i al-kalami. Mut bida'i as-samti ay as-samtu 'ani as-su' wa 'ani ash-sharri. Hapa yakusudiwa kunyamazia, kutozungumza maneno mabaya, maneno ya shari, wa 'ani sibabi, na kutozungumza matusi, kutusiana na watu, wa 'ani al-badha'i wa nahwi dhalika. Khairun laka min da'i al-kalam, ay al-kalamu bish-sharri, لأن هذا هو الداء، أما الكلام في الخير فهو دواء ليس بداء. Na hapa yakusudiwa داء الكلام, yani khairun laka min da'i al-kalami, yakusudiwa maneno ya shari. So maneno ya shari ni maradhi, ama maneno ya khairi ni dawa, si maradhi. ومراده بقوله خير لك من داء الكلام أي سيء الكلام, kunyamaza kwako ni bora kuliko kuzungumza maneno mabaya, maneno machafu. Fasamtu al-insani 'ani ash-sharri khairun min takallumihi bihi, mtu kunyamaza kutokamana na shari ni bora kuliko yeye kuizungumza shari. Fa an yamuta ala dhalika khairun lahu min an yamuta waqad takallama bikalimatin hiya shururun wa afat, mtu afe na ukimya wake ni khairi kwake kuliko afe afikiwa na mauti na amezungumza maneno mengi ya shari ya kuangamiza. Fayatahammalu tabi'ataha, akawa atabeba mzigo yale maneno anazungumza. Na hakuna maneno ya shari kama mtu kuizungumza bid'a na kuieneza. Mtu akawa azungumza maneno ambayo yapelekea watu katika upotofu, huyu maneno yake ni machafu hata kuliko yule mwenye kutusi. Mwenye kutusi ajulikana wazi kwa maneno yake huyu si mazuri, si kwa mtu kuyachukua. Lakini yule anayelingania watu katika bid'a, anayelingania watu katika shari, akaipamba katika sura ya dini, huyu maneno yake ni maovu zaidi. Na akifa katika hali kama hii ataondoka na mzigo, na mzigo ya yale maneno ambayo amewalisha watu. Kwa mtu wachunge sana Kwa sababu ni madhambi ya kuendelea. Kama vile kuna watu wafanya hasanati za kuendelea, kama anaifanya sadaka jaria, kuna watu wafanya dhambi ambayo itaendelea hata baada ya kufa, haswa duatu dhalala, walinganizi wa upotofu wanaolingania watu katika bid'a. Hawa wana mzigo mkubwa wataubeba kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakunu alayhi hasra wa nadama, itakuwa ni majuto na kula hasara kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قوله ربما استفتح بالقول مغاليق الحمام، وهذا فيه تبيان لخطورة الكلام. Hapa abainisha hatari kubwa ya maneno, mazungumzo ambayo si mazuri. Wa annahu rubbama nashaat maqatil wa hurub tahina بسبب الكلام والتكلم. الحمام يعني الموت. Huenda maneno yale yakawa ndiyo funguo za mauti, bimaana kukatokea vita, watu wakauana kwa sababu ya maneno aliyozungumza. Lianna amrahu khatirun laysa bilhayyin wala bisahl, sababu jambo lake ni la hatari sana, si jambo sahali. Rubba qawlin saqa ajali qiyamin wa fi'amin, wa fi diwanihi, na katika diwani yake mtaja niyamin wa qiyamin, pia kuna nyingine zitaja hiyo. Ay kam min unasin kanat ajaluhum bisababi alkalam, ni wangapi katika watu ambao sababu za kufa kwao ni maneno. Mtu akazungumza maneno ikawa ni sababu ya yeye kufariki. Takallama bikalimatin fakana biha mautuhu, ametamka neno, lile neno ikawa ndiyo sababu ya mauti yake. Au li'tidaa alayhi, au akafanyiwa uadui, au qatluhu, akauawa. Wa qutila akharuna ma'ahu bisababi kalima, bali na wakauawa na wengine pamoja na yeye kwa sababu ya neno tu alilotamka. Katamka neno ikawa ni sababu ya watu kuangamia. وكم من الشرور العظيمة التي تنشأ في المجتمعات على مستوى الأفراد والجماعات بسبب الكلام. Shari ngapi kubwa ambazo zimetokea katika mujtama mbalimbali kwa mustawa wa mtu mmoja mmoja na makundi kwa sababu ya maneno, ikaleta balaa zote. Innama salimu man aljama fahu bilijami. Walmuradu billijam alma'nawi la alhissi. Hapa ikusudiwi kamba zile kujifunga kwenye mdomo kama vile farasi, la. Bi an yamna'a nafsahu 'an at-takallumi 'amma fihi madarratun 'alayhi wa fima huwa ithmun wa batil, ajizuie na kujikataza nafsi yake kutokamana na kutamka kile ambacho kina madhara juu yake na kile ambacho ni dhambi au ni batil. Wallahu almusta'an. Na hili utaliona kwa duatul batil, hasa katika asri hii ambayo twaishi. Namaanisha sasa hivi maduati ambao mara nyingi awam masakini, yani waghurika na wao, ni wale wanaovutwa na video. Sasa tukizungumzia ahlul bid'ah ndio tunaokusudia, tukusudia ahlul bid'ah. Bimaana mtu aenda kununua ile CD kama sinema, kama vile watu wengine wanunua sinema na yeye wanunua ile ili aangalie. Sasa wengi wakaghurika, wale ndio wanaojulikana, sio? Waweza kuwa mwana wa chuoni aswa izungumza haki hajulikani nani, wala watu habari naye hawana, wala hawataki kumjua. Muulize Sheikh Al-Albani rahimahullah, hata simjui, ama Sheikh Ibn Baz hamjui, ama Sheikh Ibn Uthaymeen kwa mfano hamjui. Lakini akaulizwa fulani katika Hizbiyun, mashaallah maarufu. Kwa nini? Kwa sababu yaje kwenye TV kwa mfano, kwenye maredio, kwenye kadha. Kwa utaona awam masakini wana mahaba na watu kama hawa bila kujijua, na wao watumia nafasi hiyo katika kupoteza watu.
Kwa hivyo ndio nafasi ya kutumia katika kueneza sumu zao na bid'a walizokuwa nazo. Kwa sababu hata akizungumza bid'a, yule ami ambaye haelewi waona kile kinachozungumzwa ni haki. Kwa nini hakupewa yule nafasi kwenye TV, amepewa yule? Kwa nini hakuitwa yule kwenye redio, ameitwa yule? Basi yule kiboko. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was sunnah. Uoneni huruma awamu masaki. Wallahi ndio mizani yao hii. Ndio mizani ya ilmu. Kwa wao mizani ya ilmu basi. Na khutba zikiwa mzuri pia ndio mizani ya ilmu. Lakini si kwa durusa ilmia na watu kufundishwa dini yao na kufundishwa mambo. Aweza msikiliza mtu maisha yake hajui ahkamu tahara wala hajui adab dukhul al-khala. Na mimi nakupa challenge. Yoyote anasema mimi bwana mkereketo yule fulani namfuatiliza kweli kweli, basi siri zote ninazo. Mwambie hebu nitajie adabu tatu za kuingia chooni usikie raha. Tatu tu, usimwambie nyingi. Mwambie adabu tatu za kuingia chooni kisha usikie atakujibu nini. Na ahlul bid'a wakatumia ndio nafasi ya kupoteza watu na kuingiza katika batili yao. Kwa haya mazungumzo wanaoyazungumza yatabakia kuwa ni mizigo ya madhambi hata baada ya kuondoka. Sababu kila atakayefuata ile bid'a iliyoenezwa na mtu kama huyu, basi na madhambi yatamfuata kule aliko. Wallahu almusta'an. Nasallallahu alafiyata wassalam. Wa anshadana aidan: anta min as-samti aminu az-zalal wa min kathiri al-kalami fi wajal. La taqul al-qawla thumma tutbi'uhu ya laita ma kuntu qultu lam aqul. Ya laita ma kuntu qultu lam aqul. هذا أيضا من جميل وعظه ونصحه في أبياته رحمه الله. Katika waadhi wake mzuri na nasaha nzuri katika abiyat alizozitaja, mojawapo ni hizi abiyat za Abu Nuwas rahimahullah. يقول: أنت من الصمت آمن الزلل، أي إذا لم تتكلم فقد أمنت من الوقوع في الزلل. Ikiwa hautazungumza bimaana ukanyamaza, basi umeketi na amani kutokamana kuangukia katika makosa. ومن كثير الكلام في وجل، أي إذا كنت تتكلم ستصبح في وجل تتحمل تبعات كلام لم تنتبه له بكثرته أو لكثرته. Ukiwa wewe ni mwenye kuzungumza sana, mwishowe utaingia katika hofu ya kubeba mizigo ya maneno ambayo hukutanabahi kwa sababu ni mengi uliyosema. Wa idha kunta kathira al-kalami fa anta fi wajal, amma ma'a as-samti fa anta aminun min az-zalal. Ukiwa maneno yako ni mengi, mara nyingi huingiwa na hofu au kuwa huwa na hofu ya kuwa pengine umeteleza katika jambo fulani, pengine umemuudhi mtu fulani. Ama kwa kunyamaza, basi uko katika amani kutokamana na kuteleza. ثم ينصح هذه النصيحة فيقول: امنع نفسك من الكلام خير من أن تتكلم. Ikataze nafsi yako kutokamana na kuzungumza, ni bora kwako wewe kuliko kuzungumza. Na hapa yazungumziwa nini? Maneno ya shari ndio yanayokusudiwa. Ama kunyamaza tu ikawa huzungumzi chochote ni jambo madhmum, bali ni bid'a kama alivyotaja Sheikhul Islam rahimahullah. Mtu kuchukulia ibada kunyamaza tu ni katika uzushi. ثم بعدما تنتهي من الكلام تقول: يا ليتني ما قلت هذه الكلمة، ليتني ما تكلمت. وتأخذ نفسك في تأسف وندامة وفي اعتذار للآخرين. Wazungumza baada ya kuzungumza maneno mengi, wasema laiti bwana kalima fulani nisingesema, laiti nisingezungumza. Kisha nafsi yako yaanza kujuta, nafsi yako yenyewe yaanza kujuta na kukusuta. Kisha waanza kuomba udhuru watu, bwana, kama ninasema kitu kibaya utanisamehe bwana, pengine nimezungumza mengi wajua.
Kwa nini uzungumze mengi mpaka ufikie huko? Punguza maneno yako, zungumza katika lile ambalo waliona nini ni khairi. La taqul alqawla thumma tutbi'uhu ya laita ma kuntu qultu lam aqul. كثيرا ما تأتي على ألسنة الناس بينه وبين نفسه أحيانا. Mara nyingi katika ndimi za watu hupita maneno haya, wakati mwingine baina yake na nafsi yake, wa ahyanan ma'a al-akharin, wakati mwingine na wengine pia, yani aomba udhuru. Yattasilu wa yursil ana a'tadhiru ma kuntu aqsid, mimi naomba udhuru, sikukusudia hivi na vile. Walaitani wallahi ma takallamtu, walaitani ma hadartu almajlis alfulani, ya laiti nisingezungumza mimi, ya laiti nisingehudhuria kikao fulani. Faqad sadara minni kalamun ma ahbabtu an aqulahu, yametoka maneno sikupendelea yale maneno niyaseme, lakini yametoka. Yote haya nini? Idhan min alkhairi lilinsan an la yatakallama illa bikalamin yatma'innu ilayhi wa yartahu lahu, ni bora kwa mtu asizungumze maneno isipokuwa yale ambayo nafsi yake yapata utulivu na kupumzika. Wayanasu bihi wayas'ad, maneno ambayo apata istinas na maneno kama yale yakikaa na watu wengine na ufurahia kuyasikia maneno kama yale. Ama annahu yutliqu al'inana fayatakallamu bima shaa, ama yuachilia kamba tuzungumza anavyotaka, fahadha muhlikatun alayhi wa mudhirratun fi dunyahu wa ukhra, jambo kama hili litamuangamiza na kumdhuru katika dunia yake na akhira yake. ومن أجمل ما ورد في ذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم ولا تكلم بكلام تعتذر منه. Mtume salama ametukataza kuzungumza maneno ambayo baadaye tutaomba udhuru. Mtu ajizuie asizungumze maneno ambayo yatamlazimu baadaye aombe nini? Msamaha. Maana dhalika imna nafsaka min alkalami hatta la tahtaja aslan ila al-i'tidhari والتأسف للزلل الذي كان في كلامك. Jizuie nafsi yako kutokamana na kuzungumza ili usije kuhitaji aslan kuomba udhuru na kuomba msamaha kwa lile kosa ulilolifanya katika maneno yako yaliyotoka. Haina haja, nyamaza tu. Kuna watu wametamka maneno ikawa ni sababu ya kupata dhiki sana katika maisha yao, maneno tu ameyazungumza. Akakaa mahali akazungumza maneno pengine ya mzaha, kisha yakawa ni sababu ya yeye kupatwa na balaa, waliyadhu billah. Kwa mtu achunge sana ulimi wake pale anapozungumza. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.